Mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni sasa anasema kwamba viongozi wateule waliochaguliwa kwa tiketi huru hawafai kujiegemeza kwa chama cha kisiasa kwa mujibu wa misingi ya sheria. Na kulingana na Kioni, waliochaguliwa kwa tiketi ya chama cha Jubilee watasalia imara katika muungano wa Azimio, huku akisema muungano huo una imani kwamba kuna misingi thabiti ya kuthibitisha mahakama kwamba kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na bila shaka mtazamaji, mwanahabari mwenzangu Bridget Ngana anafuatilia taarifa hii kwa kina akiwa kule Nakuru. Bridget, kunani? Hebu thibitisha taarifa hii.
Frida, umesema vyema. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amekuwa hapa hasa kuwapongeza wale wagombea wa chama cha wagombea ambao waliweza kushinda viti vyao hasa katika bunge la kaunti. Ni wawakilishi wadi wa maeneo 6 hapa kaunti ya Nakuru waliowania viti hivyo na chama cha Jubilee na wameweza kufaulu. So alikuwa amekuja hapa kuweza kuwapa kongole na pia kuwaeleza kuwa wasibanduke chamani, kwani wameweza kuona kuwa naibu rais ameanza kusheheni nguvu zake katika bunge la kitaifa na pia katika bunge za kaunti. Pia tunatarajia kuwa kutakuwa na migawanyiko, tukiona baadhi ya wagombea huru wakielekea katika vyama vingine ambavyo vinaonekana kuwa na umahiri ama vina viti vingi katika bunge hizi za kaunti. Lakini Jeremiah Kioni amewaeleza kuwa wasibanduke na katu wale ambao watahama ama kwenda kwingine wataweza kunyang'anywa viti hivyo, kwani kulingana na sheria Mkenya yeyote anaweza enda kotini, hasa kwa wale wagombea huru, naweza kusema kuwa wamekaidi katiba yao ama mkataba, kwani akipata kiti hicho kupitia tiketi huru anafaa kuwakilisha wakilisha wa Kenya kwa muda wa miaka 5 kabla ya yeye kubanduka ama kuondoka kuingia katika chama kingine. Lakini hii hapa usemi wake Jeremiah Kioni akieleza fika jinsi chama cha Jubilee itaweza kuendelea na kujaribu kutafuta mahakama kubandua ama kubatilisha ushindi wa rais mteule William Ruto.
So once you are in the place that you sought to be elected to, and immediately you start shifting your position, then without doubt, you lack the leadership qualities that we were looking for as Kenyans. And for the sake of just letting those in Jubilee know, we in Jubilee, if we get your waywardness behavior as a member of parliament or member of the county assembly, if we see you moving from one end to the other, remember we had pre-election coalition agreements, which we want to remain faithful to. And if we are to make any changes, we will make changes as a party and with the involvement of all who are concerned. Those who are already thinking of moving, and I believe I can tell you within Jubilee, we do not have that. It is a propaganda. Know that you risk losing your seat, whether at the county assembly or at the parliamentary seat, because the law provides that.
Naam, huyo ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee akieleza msimamo wa chama hicho, na anasema bado ipo katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, na hii ndio chama pekee kumradhi nchini ambayo ilikuwa na mgombea wa urais ambaye ni Raila Amolo Odinga. Ameweza pia kusema kuwa bado wanachunguza madai ya kuwa kulikuwa na wizi wa kura katika uchaguzi mkuu uliopita, na pia wanatumai kuwa mahakama itawapa nafasi yao kujitetea vilivyo, na wana matumaini pia wataweza kubatilisha ushindi wake rais mteule, naibu rais wa sasa William Samoei Ruto.